Soga. Na soga ya kwanza leo tunauliza, je, wewe Mtanzania ambaye unatoka, sio juu tunatoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, kabila lako linasifika kwa, linajulikana kwa sifa ipi?
Mm. Mm.
Yani ukiongelea, nikianza mimi naitwa Boke Egina, ni Msimbiti, natokea Musoma, kijiji chetu kinaitwa Komuge.
Mm. Komuge.
Mamangu anatokea Kinesi, babangu anatokea Komuge. Kwa hiyo mimi ni Msimbiti dam dam pande zote mbili. Nitakuja nadhani yani mimi sina haja hata kusema kabila langu linasifika kwa kitu gani kwa sababu inajulikana tu. Mwanne.
Komuge mbona kama vile mtu wa Nigeria jamani, hicho kijiji.
Vita ni vita mura.
Komuge mtu ana no.
Mbona kama jina la Kinigeria Komuge.
Ni kijiji kiko Musoma huko.
Ah.
Komuge.
Komuge kina sio Komuga, Komuge.
Komuga.
Komuge yo.
Komuge. Si bwana wanne.
Anza wewe.
Kabila lenu linasifika na nini? Wewe kwanza, wewe Mzaramu wewe ni Mwanne.
Tujitambulishe majina matatu kwanza.
Mi sio Mzaramo.
Mzaramu wewe.
Sio Mzaramo.
Mm.
Mm.
Mimi Mluguru.
Ehe.
Naitwa Mwanne Othman Suleiman Ramadhani Kambi Mjendegeni Makuka.
Mhm.
Oyo.
Mwe.
Mnielewa?
Mm.
Makuka.
Makuka.
Mhm.
Mnielewa vizuri? Kabila langu mimi ni Mluguru wa Matombo.
Mhm.
Ah.
Japokuwa sijawahi kwenda toka nzaliwe.
Eh?
Mimi Mluguru wa Dar es Salaam.
Okay.
Bwana, sifa ya Waluguru kubwa nambari moko. Sifa, tunapenda sifa sisi wenyewe.
Mm.
Yaani sifa yenyewe sifa tunaipenda. Yaani Mluguru ana sifa kufuru bidadi.
Mm. Mhm.
Muwaya anasubiri.
Haiwezekani.
Yaani Mluguru unaweza ukamuomba hela labda Mluguru.
Sasa haiwezekani. Mhaya anasubiri. Mm.
Hela labda ziko hapa hapa.
Yeah.
Atatoa pochi ya huku, atafanya, atarudisha.
Mm.
Atatoa huku, atarudisha,
Uone tu.
Mm.
atafanya. Hizi za magunia ya mchele. Hapa kuna pesa niliweka hapa za maharage hapa, gunia la maharage nataka nikachukue Morogoro kule. Ndo anakugea shilingi 10,000 kama bei gani, lakini tayari huku za huku tayari umeshaziona.
Mm. Mm.
Hiyo ni sifa kwa tunapenda sana sifa. Waluguru sisi tunapenda shughuli. Ngoma.
Kweli Mwanne wewe unapenda shughuli wewe Mwanne.
Pambe. Au unapenda shughuli jamani.
Ngoma.
Ya.
Yaani ngoma zile tunazipenda kweli kweli za kuchezwa zile.
Mwanne unapenda shughuli sana.
Mkole. Umeelewa eh?
Mm.
Na mikole yetu sisi tunahakikisha watu wanakula, watu wana, yaani tunaiadi shughuli kisha tupige miayo, tunaanza kuanza upya, lakini watu ile shughuli wameielewa.
Ehe. Mm.
Kuanzia kula, kunywa, mavazi, umeelewa?
Mm.
Kama ndo mwali anacheza basi litaandaliwa sanduku mama, hilo sanduku litakuwa na miguo mama ya kila aina, ya kila bei, mradi tu kuonyesha kwamba watu sisi ndo sisi, wengine mafisi.
Mm. Mm.
Noma sana. Noma sana Waluguru.
Sifa nyingine ya Waluguru kulima. Tunalima.
Kazi kweli kweli.
Ila Mluguru mimi wa Dar es Salaam siwezi kushika jembe. Lakini ukienda kule Morogoro Matombo utakuta kilimo na wao na kilimo. Biti Almasi bibi yangu mzaa baba analijua hilo.
Mm.
Biti Almasi yuko Kariakoo sasa hivi, lakini alikuwa anakaa Matombo.
Mm. Mhm. Mm.
Babu yangu mimi makazi yake alikuwa Kibaha.
Mm.
Alikuwa na wake kama sita hivi. Morogoro alikuwa na wake, Kibaha alikuwa na mke, Dar es Salaam alikuwa na wake.
Eh.
Kwa hiyo hizo ndo sifa pia ya Waluguru.
Kilimo.
Yaani Waluguru mke mmoja kwao hamtoshi.
Mhm.
Babangu mimi alikuwa na wake 10 na ngapi?
Ih!
Okay.
Hey! 10 na
Maana tuko 11, watu tuko 11.
10 na.
watoto mko 11, lakini alikuwa
Watoto 11 hao, wanne tu ndo tumbo moja, yani umezaliwa mama mmoja baba mmoja. Wengine wote kila mtu na mama yake.
Sawa. Najma, wewe kabila
Hizo ndo sifa za Waluguru.
Shikamoo baba.
gani na kabila lenu linasifika kwa sifa ipi?
Mimi naitwa Najma Paul Ntobi, Msukuma wa Nzega.
Wa.
Ja.
Niliwahi kudate Msukuma.
Sasa tulia nikwambie sasa, kabla hujasema hizo characteristics za huyo boyfriend wako ex.
Ex.
Mimi mamangu ni Mpare, lakini pia mimi kama Mwanne sijakulia sana upande wa Usukuma, nimekulia sana Upareni, lakini najijua vizuri sana sisi Wasukuma tukoje, na sasa hivi kipindi hichi nimekuwa sana karibu na upande wa kule.
Mm. Mm.
Wasukuma sisi tunajua kupenda
True. Kweli sana.
sana, yani
Kweli.
We.
na sio tu kwa wanaume na wanawake tukipenda, nasema hivi, aachwi mtu.
Kweli.
Unaniachaje kwa mfano? Tunajua kupenda, lakini characteristic ya pili, sisi tuna uongozi sana ndani yetu, tunapenda kulead, tunapenda kulead.
Mm. Mm.
Hicho ndo kitu, lakini pia tuna wivu.
Kweli. Yaani hizo zote una describe characteristics za huyo mtu.
Wasukuma tuna wivu jamani, tuna wivu.
Basi hapo unajisikia raha moyoni bwana.
Kweli. Na no, kwa sababu huyu
Ehe.
Umemkumbuka.
mtu no, huyu mtu nilikuwa naye chuo mpaka leo ananipenda.
Umeelewa? So anavyosema kwamba wanajua kupenda, na yani ananipenda.
Yaani mimi mwenyewe nime experience hiyo kwa baba yangu, anajua kupenda. Alafu Wasukuma wanapenda sana Wapare.